E bwana, kama ambavyo wengi wetu tunafahamu kuwa ile kesi iliyokuwa ikiwakabili wale watuhumiwa wanne wa kesi ya ubakaji wa binti wa Yombo tayari imeshaamuliwa, ambapo jana basi watuhumiwa hao walihukumiwa kifungo cha maisha jela. Kumeibuka hapa taarifa nyingine kutoka kwa Godfrey Wasonga ambaye ni miongoni mwa wakili waliokuwa wakiwatetea akina Nyundo na wenzake hao ambao wamehukumiwa kifungo hicho cha maisha gerezani kutokana na kesi hiyo ya kumbaka na kumlawiti binti wa Yombo, ambapo yeye basi Godfrey Wasonga amesema kuwa wao kama mawakili siku zote huwa wanaheshimu maamuzi ya mahakama, lakini hawajaridhika kabisa na hukumu iliyotolewa. Akiongea na wanahabari nje ya mahakama jijini Dodoma, Godfrey Wasonga amesema kuwa kuna mambo mbalimbali na kwamba hawakuona kama washtakiwa hao walikuwa na kesi ya kujibu. Namnukuu hapa, amesema kuwa tuliona hakuna kesi ya kujibu, huwezi kuja kuleta video ya mtandao. Kwa mfano, kosa la pili, hata anayeingiliwa naye alitakiwa ashtakiwe. Kwa nini aliruhusu wakati anasema yeye alienda kule kuenjoy akafurahi? Anasema hivyo Godfrey, ambapo anahoji hivyo. Ya, katika kesi hiyo basi mahakama ya hakimu mkazi kituo jumuishi cha utoaji haki imewahukumu kifungo cha maisha gerezani na faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja washtakiwa 4 baada ya kupatikana na hatia ya makosa ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume na maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya. Waliofungwa maisha ni MT namba 140105 Clinton Damas anayefahamika zaidi kama Nyundo kutoka JWTZ, askari wa magereza C 1693 Praygod Moshi, Nixon Jackson maarufu kama Mchuche na Amin Lema anayejulikana pia kama Kindamba. Katika kesi hiyo upande wa jamhuri uliwasilisha mashahidi 18 na vielelezo 12 kuthibitisha mashtaka dhidi ya watuhumiwa hao. Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, mimi niendelee tu kukukumbusha kuzidi kulike, kukomenti, kushare, na kwa wewe ambao hii ndio mara yako ya kwanza kupitia chaneli yako hii pendwa ya Mmaka TV, usiache basi kusubscribe na kufanya kugonga alama ya kengele pale juu ili kuzidi kutupa nguvu, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa ukipata habari zetu kemkem kila pale ambapo tutakuwa tukizitupia.